Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unakumbuka siku ya jana Wasafi Media walikuwa wametengeneza posta almaarufu kama tangazo la kuweza kusema Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba atakuwa na mahojiano na kipindi cha Good Morning, habari ya asubuhi, ambacho kitafanyika pale Wasafi Media. Kwa hiyo Tundu Lissu akawa amepokea wito huo na kuweza kuhakikisha analipitisha hilo kwa ajili ya mahojiano. Sasa hii leo ilikuwa ni rasmi kabisa kuweza kufanyika hayo mahojiano kupitia Wasafi Media, lakini kilichotokea na yeye mwenyewe akawa hana fahamu ya kuweza kujua ni kwa nini yameweza kutokea hayo ambayo yametokea siku ya leo. Kilichotokea ni kwamba mahojiano hayajafanyika na yeye Tundu Lissu akapewa mwongozo wa kwamba mahojiano hayatakuwepo siku hii ya leo. Nini ambacho kimepelekea mahojiano yasiwepo? Tundu Lissu akaamua kutoka nyumbani kwake kwenda moja kwa moja hadi Wasafi Media ambako ndipo mahojiano yatakiwa yaweze kufanyika. Lakini kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hili limekuwa kama ni hoja nzito ambayo watu wengi wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Tundu Lissu ameshindwa kufanya mahojiano kupitia Wasafi Media. Sasa kupitia kwenye mtandao wa X almaarufu hapo zamani kunafahamika kama Twitter, Godbless Lema ameandika ujumbe huu ambao na kusomea hapa mtazamaji wa Baharia TV. Amesema hivi: leo tarehe 7 Februari mwaka 2024, makamu mwenyekiti Bara Mheshimiwa Tundu Lissu alipata mwaliko kufanya mahojiano maalum na kituo cha runinga cha Wasafi TV katika kipindi cha Good Morning kinachoanza saa 11 alfajiri mpaka saa 2 asubuhi. Jana usiku, mmoja wa watangazaji wa kipindi hicho alimpigia simu Mheshimiwa Tundu Lissu na kumjuza kuwa mahojiano hayo yameahirishwa kutokana na maelekezo kutoka juu. Sasa sijui ni maelekezo gani ambayo alikuwa amepewa huyo mtangazaji wa Wasafi Media. Lakini akasema aidha, asubuhi ya leo Mheshimiwa Tundu Lissu akafika Wasafi TV kujua sababu za kuahirishwa kwa mahojiano hayo. Tunaendelea kufuatilia kinachoendelea muda huu katika ofisi za Wasafi. Ni nini ambacho kimetokea mpaka mahojiano hayo yakawa yameahirishwa? Mimi na wewe mtazamaji wa Baharia TV hatujui, pengine Tundu Lissu yeye atakuja kutuambia zaidi kitu gani ambacho kimeendelea mpaka yeye mahojiano yake yakawa yamekanseliwa. Lakini wadau mbalimbali wakawa wamekuja wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Tundu Lissu kukataliwa mahojiano yao. Mtu wa kwanza akasema, ukimwangalia na kuwasikiliza Wasafi unaona kabisa hawana namna ya kufanya na hawakupenda itokee, sema ndio lazima kulinda ugali, maana kama aliye juu kasema utafanyaje sasa, utatii kishingo upande tu. Lakini mwingine, Lissu hajaribiwi, sisi mmeogopa, angetibua semina za Makonda anazocheza. Unamjua Lissu asingekopesha hivyo hivyo, ndivyo ilikuwa nafasi ya kumjibu Kinana, akaona bora nusu shari kuliko shari kamili. Lakini mwingine akasema kwamba na hapa ndipo muone umuhimu wa kuwa na media ya chama kama ambavyo CCM wana media zao. Huwezi kutegemea hivyo vyombo vyao kuleta ujumbe kwa wananchi. Pateni somo, kukaa hapo Wasafi kusubiri kinachoendelea ni kupoteza muda. Anzisheni media ya chama, huo ndio ukweli mchungu. Lakini mwingine akasema leo kwa kweli tunataka kumjua huyo mtu ambaye yupo juu, ambaye kila siku yeye hutoa tu maelekezo ya watu ambao hawatakiwi kuweza. Lissu leo usitoke hapo hadi wamtaje huyo mpuuzi. Lakini mwingine akasema kama chombo cha habari kinabagua watu kwa hoji, basi tuna safari ndefu kama taifa. Na nikisoma mtu mwingine wa mwisho kabisa ambaye yeye pia naye ametoa maoni yake kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea, ni maagizo kutoka kwenye Nape na uye, wala hayupo mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo hawa ni watu ambao pia waliweza kutoa yale maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Lissu pamoja na Wasafi baada ya Lissu kuweza kukubaliwa kwamba atafanya interview na interview haijaweza kufanyika. Kwa hiyo akawa amezungumza hivyo kwamba bwana, interview haitakuwepo, kwa hiyo sasa inatakiwa kila kitu kiahirishwe. Je, unafikiri ni nini ambacho kimeendelea hapo? Lakini sasa kupitia kwenye mtandao wa Instagram Chadema wao wameposti ujumbe ambao unaonyesha kwamba Tundu Lissu hawezi kukubali kutoka kwenye Wasafi Media bila kupata majibu yao. Lakini kupitia mtandao wa Twitter pia John Heche naye akasema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu bado yupo ofisi za Wasafi, hataondoka mpaka atapoambiwa kwa nini wamefuta mahojiano yake na nani ameagiza kufanya Hivyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wameandika, lakini pia baadhi ya viongozi pia kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wameandika kuhusiana na hicho ambacho kimetokea pale Wasafi. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV, nimekujuza mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kimetokea siku ya leo, asubuhi ya leo kupitia kipindi cha Good Morning, na nini ambacho kitajiri. Tutaendelea pia kufahamishana zaidi na zaidi kwa kile ambacho Tundu Lissu atakuwa amekiamua, lakini pia majibu sahihi ambayo yatakuwa yametoka kupitia yeye. Nikutakia wakati mwema, na pia endelea pia kuifuatilia Baharia TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakie wakati mwema. Asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.